Na akienda zaidi ya wewe mara mbili tatu amekuacha. Mwingine mgeni tena the same. Mwingine mgeni tena the same. Akasema hapana, wacha aende kanisa nyingine. Alipoenda pia akapelekwa na mtu, ikawa ni the same same. Akatoka hiyo akaenda kanisa nyingine tena kubwa, the same same. Akasema mtumishi wa Mungu, makanisa hapana. Watu wa Mungu, tuangalie ni nyumba gani tunaingia. Makanisa mengi yameharibika. Jina ni Yesu Kristo, lakini ndani chini mambo ambayo yanafanyika ni mazito sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona wewe yule ni mchungaji wa kiume na anataka wewe mchungaji wa kiume mwenzie umkaribia saa zote, mkae naye, hakupe maneno, jichunguze sana, jichunguze sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wale ni wamama wengine uone wakae naye wanaongea mambo ya kinyume kando na Injili, jichunguze, epuka, toroka. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mahali pale watu wengi wamenaswa. Akasema kuna kikundi ya watumishi wengi wa Mungu na wale ambao wametembea na wanakuanga na oli yao wanaenda. Hizo ndio kazi unasikia ya DBE ambayo ilikuja BTQ. Ni kazi ya shetani, Illuminati. Illuminati zimetawala makanisa, watu wa Mungu wanaumia. Ule ndugu alilia akaniambia, askofu, mambo na kanisa hapana, hata saa hii siwezi ombewa na mtumishi wa Mungu wowote tena, niende nijikute mahali pale, wacha nibebe shida zangu. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, wacha nikwambie, mimi sio kichwa yangu sio mbaya, nimebeba gunia, lakini kichwa yangu niko timamu, ni kwa sababu sina uwezo. Nikasikia moyo wangu umeumia. Nilihubiria kijana, alilia machozi na akakubali nimwombe. Sema amen. Huyo kijana alipona roho, hata gunia aliachana naye kubeba. Bwana Yesu asifiwe. Mzee alimwambia, kujanga hapa kwa kinyozi, unaosha, unatengeneza, anza kujifundisha kunyoa. Sema amen. Mungu hutenda kazi. Tufungue maandiko. Mstari mdogo ni wa 24.
Mathayo mlango wa 7 mstari wa 24 nitasoma.
Yesu apewe sifa. Maandiko inasema vizuri ya kwamba basi yule ambayo amesikia na yule atakayejenga nyumba yake kwenye mwamba. Mwamba ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mwamba ni mwana wa Daudi. Yule atakayesikia na kuacha mambo mabaya mazito yale tunayoyatenda na kulifata neno la Mungu na kujenga imani yako ndani ya Yesu Kristo, basi utakuwa umesaidika. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale ujinga miamba zao katika wanadamu, ndiposa kwamba tunapotea. Kuna wale asipoombewa na mafuta haoni ya kwamba yeye ameombewa, asipoombewa na maji haoni ya kwamba ameombewa, asipofanyiwa miujiza yeyote haoni ya kwamba yeye ameombewa, asipotekelezewa jambo lolote alione haoni ya kwamba yeye ameombewa. Heri wewe uliojenga nyumba yako kwenye mwamba ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye unamtegemea Elohim aliye juu mbinguni kwa maisha yako. Katika kile jambo lolote unamtegemea Mungu. Hakuna wakati unamtegemea mwanadamu. Ambaye umejenga imani yako ndani ya Yesu Kristo, basi wewe ni mtu ambaye ni mteule sana. Basi wewe ni mtu ambaye Mungu anapenda. Basi wewe ni mtu ambaye Mungu anatafuta.
Jenga imani yao ndani ya mchanga ambayo mvua ikinyesha inapita nayo, lakini wewe uliojenga imani ndani ya Yesu Kristo, hata jambo lolote likuja litakutingisha, hata mawimbi ya namna gani yaweze kukutoa. Ni kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ulijenga imani ndani ya Yesu Kristo.
Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Maana tuliojenga imani zetu ndani ya mchanga, yani mchanga ndani ya mwanadamu, yani mchanga ndani ya ule mtu yeyote yule ambaye unaona kwamba asipotenda miujiza yoyote, hati kwamba wewe huwezi kufanikiwa. Na ndio maana watu wengi hutoroka kanisa za kiroho ambazo kuna kutubu na kuruka. Heri wewe ulioishi ndani ya kutubu, heri wewe ulioishi ndani ya toba, kwa sababu ya kumwogopa Mungu na upate kuona uzima wa milele. Heri wewe mtu ulio mahali hapa kuliko wewe mtu ulio ndani ya mafuta, mtu ambaye unataka maministry kubwa kubwa, haujui ni jambo gani lililowekwa mahali pale.
Sema amen. Ndio huwa unaangalia mara nyingi watu wa Mungu tunapobadilisha madhabahu hapa na pale, hapa na pale, mtu akishatoka hapa mara mbili tatu, akienda katika madhabahu mengine, huyo mtu hubadilika, hatataka tena kuambiwa, hatataka tena kuambiwa hili jambo ni mbaya. Anajiona sasa yeye ako sawa, mambo yake iko mzuri. Ni kwa sababu amebadilisha madhabahu. Na katika hali ya kubadilisha madhabahu kuna mambo mengi mtu hupitia, kuna mambo mengi mtu huyabeba kitambo tena arudi mahali pale alianzia, tena inakuwa ni gharama, inakuwa ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hajajenga imani yake kwenye Yesu Kristo mwana wa Mungu, amejenga imani yake katika mchanga ama katika wanadamu. Sema amen. Mahali maandiko yananiambia ole wako wewe unayemtegemea mwanadamu, maana wewe umelaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Tujenge imani zetu ndani ya Yesu Kristo. Watu wengi hupotea na kuharibika. Kuna wale nimeushuhudia na macho yangu mimi Flora. Hii muda ambaye nimekuwa ndani ya ministry, nimeona watu wengi wakiharibika. Walikuwa ni wazuri, wamesimama, wamekuwa ni watu wa heshima. Hata huwa ninaangalia sometimes, ninaangalia kijana wangu ambaye alikuwa anaitwa Tony. Alikuwa ni kijana mwenye nguvu, alikuwa anaingia mahali hapa mapema. Ilikuwa inafika ni saa 2 ameingia, ilikuwa inafika ni saa 3 ameingia. Lakini alipoanza kuingia ndani ya madhabahu mengine, unapomwangalia leo si yule Tony ulimjua wa kwanza, unapomwangalia leo si yule Boni ulimjua wa kwanza, unapomwangalia leo si yule Kadadi ulimjua wa kwanza, unapoangalia leo si yule Paul ulimjua wa kwanza. Maana wamekisha haribika, wameharibika ndani ya madhabahu. Madhabahu sio yote ya kwamba ni ya Mungu. Madhabahu sio yote ya kwamba unamwabudu Mungu. Madhabahu, kuna madhabahu yamejengwa, yamesimamishwa na misingi mingine tofauti. Unapata watu wanapotea, unapata watu wanaharibika. Hata ukimwambia chukua hiki kiti, songesha mahali pale, anaweza kukuangalia mara tatu. Hata unapomwambia chukua hili jambo lifanya hili, anakuambia kwani nilikuja mahali hapa kulifanya hili jambo. Mawazo yao inabadilika. Ni kwa sababu ya kwamba wamejenga imani yao ndani ya mwanadamu,
sio katika neno la Mungu. Sema amen. Haleluya. Hapo ndio watu hupotea, hapo ndio watu wanahangaika, hapo ndio mtu anajiuliza why it's me,
kwa nini mimi nilianza hivi na nimeisha hivi? Kuisha kwa mwanadamu yule inakuwa ni rahisi, kuisha kwa mwanadamu yule inakuwa ni rahisi ya kuhangaika. Ndiposa mahali pale anapoenda anaonjeshwa, maana hujui ni pesa imetoka wapi. Anaonjeshwa yale mapeni kidogo, huenda ni 200, ni 300, huenda ni 1000 ama ni 500. Kunasa akili yako mahali pale, unapata kwamba mtu wa Mungu wengi wanapotea, unapata kwamba wamewasahau neno la Mungu. Na ndiposa kwamba nimeanza na jambo hili ambalo nimekuwa na ndugu mpendwa, unapomwangalia maisha yake jinsi nilivyomuona, nilisikia moyo wangu unalia, unahukumika. Nikasema ndani ya madhabahu mara
Nyingi huwa sipendi sana mahali pale. Hata mimi mwenyewe nina ushahidi, maana nimekuwa nao ndani ya nyumba yangu. Nilipoona mwenendo umeanza katika madhabahu mengine, hatukuanza kupelekana nao, maana msingi niliwasimamisha ni ya neno, ni ya kutubu na kumrudia Bwana. Mienendo zikaanza kubadilika, njia zao zikaanza kubadilika, maana tayari wamejenga imani yao ndani ya mwanadamu.
Bwana Yesu apewe sifa. Nisipoenda mahali pale nikapata pesa, nisipoenda nikapatiwa hili, nisipoenda nikafanya hii na lile, basi maisha huyu mtu inaanza kuangamia. Kiburi inainuka, madharau inakuwa mingi, hataki kuambiwa tena. Ni nini utamwambia? Na anajua kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Dada yangu, ndugu yangu ulio mahali hapa, siku zote tujifundishe kumtumainia Mungu. Wacha tuishi katika ombi la toba, maana pasipokuwa na toba ndani ya maisha yetu, wanadamu tunaweza kupotea.
Mtu akasema sio lazima watu watubu, lakini unapoangalia maandiko inasema vizuri ya kwamba ni heri tuishi katika hali ya toba ili ya kwamba tukapate kuona ufalme wa Mungu. Maana sisi ni wakosaji kila sana dakika. Hata kutembea kwako ni mengi umetazama, hata ndani ya moyo wako umekata mambo mengi wiki mzima, lakini leo uko ndani ya nyumba ya Mungu. Ni vyema ndugu yangu, dada yangu, jiwachilie, ni kwa sababu tukauona ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni mimi na wewe. Unapoingia katika hali ya maombi na kunyenyekea kumrudia Mungu, Yesu atatutakasa na ataponya mioyo zetu.
Sema amen. Lakini tusipofanya hivyo, mambo uchange, tunabadilishwa mawazo tofauti ya madhabahu. Sema amen. Unatembea na stika yako ndani ya mfuko, yaani uko mahali hapo, lakini stika unaiangalia polepole. Unatembea uko mahali hapo, lakini unagusa miungu yako polepole, yaani miungu yako ikusaidie. Haiwezi kusaidia chochote. Kitakacho kusaidia mwamba ambaye ni Yesu Kristo ndiye atakaye kusaidia, ndiye atakaye kuponya na kukuondolea mizigo ulizo nazo. Sema amen. Wacha waseme ni kanisa ya kulia kusema usa, lakini kuna kitu ambacho Bwana anakufungua. Haleluya, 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 haleluya. Wacha tutembee kwa Yesu. Wapendwa, mimi huwa namuona Yesu siku zote. Huwa naona neno la Mungu likinijia, huwa ninanena na Yesu mara nyingi, naona mkono wake. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha wakuite maskini, lakini ndani ya imani ya roho wewe ni tajiri. Wacha waseme ule dada ana chochote, wacha waseme ule ndugu aliishiwa, lakini ndani mwako umeshika Yesu Kristo, maana ndiyo mwamba kwa wokovu wako. Huwezi kutingika na kitu chochote. Amekusimamisha mpendo wa mtu wa Mungu, ametembea na wewe katika mwanga ambaye ni Yesu Kristo. Unapokanyaga ni damu ya Yesu, unapokaa unatamka Yesu, unapopumua ni hewa ya Yesu, na ameshaachilia jambo njema ndani ya maisha yako wewe mpendwa. Tujifundishe kuishi ndani yake na yeye atakaa ndani yetu.
Sema amen.
Ombi la toba, sema amen. Usije kumwamini mwanadamu wowote. Ukimwamini mwanadamu utapotea. Hata imani yako usiweke kwangu. Mimi ni mwanadamu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema askofu asipokuwa sitaenda kanisani. Usiweke imani kwangu, because leo Yesu anaweza kuiondoa na niende kwa Baba. Utaweka imani wapi? Jenga imani yako katika Yesu Kristo. Maisha yetu tunapomtazamia Mungu hatuwezi tukapanduka, lakini ukimtegemea mwanadamu atabomoa imani yako kama mchanga, jinsi unavyojenga nyumba kwenye mchanga ule wa bahari ambayo inaitwa Muyeshe. Hiyo mchanga ya changarawi usipoweka ndani simiti iwezi kushika. Ukisema ukanyage na ujobome naye nyumba haiwezekani.
Lazima uongeze madoido mengine ambaye ndiyo simiti ndio iweze kushika, lakini ule mchanga peke yake changarawi hauwezi ukakanyaga kama tope na ukajenga nayo nyumba. Ukijenga nayo nyumba leo, mvua ikikuja itapita nayo.
Tusije tukashikilia imani zetu kujenga ndani ya mwanadamu, mwanadamu atakuangusha. Sema amen. Haleluya. Iseme nyanga hati.